Kuhusiana na maeneo ya utekelezaji ilani ndani ya mkoa wetu wa Mtwara, yapo maeneo mengi, lakini nikigusia hasa maeneo yanayohusu bandari. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo ipo ndani ya utekelezaji mwaka 2015 2020, kwenye eneo la bandari ipo miradi ambayo ilani imeelekeza serikali iweze kutekeleza, na hata sasa hiyo miradi imeshaanza kutekelezwa. Mfano mzuri ni upanuzi wa gati mpya pale katika bandari yetu ya Mtwara, gati namba 2, ambayo ujenzi wake sasa umeshafikia 50% na gharama za mradi ni karibu bilioni 137. Licha ya hiyo swala tu la bandari, lakini pia kuna swala pia la barabara. Serikali yetu na chama kilielekeza serikali juu ya ujenzi wa barabara kuunganisha mikoa, ambapo mkoa wa Songea au mkoa wa Ruvuma na Mtwara kabla yake ilikuwa havijaungana vizuri, lakini kulikuwa na ujenzi ambao serikali umeutekeleza ambao ni zao la ilani ya Chama cha Mapinduzi, ujenzi wa kilomita zaidi ya 450 barabara ya Songea Mangaka Masasi imekwisha kamilika, na mambo mengine mengi ya afya ambayo pia serikali imetekeleza, lakini zao la ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Na miradi mingine inaendelea ili tu kuboresha au kuleta ufanisi wa bandari yetu ya Mtwara. Na haya ni maelekezo ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano, ujenzi wa reli mpya kabisa kutoka Mchuchuma Liganga mpaka Mtwara itakuwa inasafirisha makaa ya mawe kuleta katika bandari yetu ya Mtwara, ili kuifanya bandari yetu muda wote iwe bize kusafirisha mizigo. Lakini si hivyo tu, bandari hiyo, reli hiyo itakuwa na uwezo pia kuleta bidhaa zingine, achana na makaa ya mawe, bidhaa za wananchi kutoka Songea, Mbeya, Iringa, au wote sasa watakuwa na nafasi ya kuleta bidhaa zao katika bandari ya Mtwara. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, kila ambacho tumemwelekeza kwenye ilani anakifanyia kazi. Kwa kweli tunashukuru kwa kuwa ilani sasa imepata heshima, sababu kinachoagizwa serikali inaanza kutekeleza mara moja. Na huo mradi wa ujenzi wa reli ya Mchuchuma Liganga Mtwara, upembuzi yakinifu umeshakamilika. Na hata juzi juzi tu kulikuwa na kikao hapa cha wadau wa reli hiyo mpya ili kutathmini lini ujenzi uanze. Kwa hiyo mimi ni waombe wafanyabiashara wajue kuwa sasa bandari ya Mtwara inaenda kuwa ni bandari kubwa, sababu zile feeder roads, yani au miundombinu ya kuilisha bandari yetu, reli ipo sawa, karibu inajengwa, barabara zipo tayari. Taasisi na mashirika yamekuwa watekelezaji wazuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano, ilani yetu ya 2015 2020 iliagiza kuboresha bandari zote ikiwemo bandari ya Mtwara. TPA imeshaanza hiyo kazi. Kuna upanuzi pale wa bandari wa gati mpya, ambapo ili kuongeza uwezo wa bandari yetu. Kabla yake bandari ilikuwa inapata shida ya kusafirisha mizigo, lakini kutokana na maelekezo ya ilani imesema kuwa gati namba 2 iwe na kama ya mita 300. TPA wameshaanza kutekeleza hilo. Ni agizo la chama, lakini TPA imeanza kufanyia kazi. Ni mradi kama wa bilioni 137. Lakini licha ya hayo tu, ili kuboresha maeneo ya bandari, chama kiliagiza kuwepo kwa mradi wa EPZ karibu na bandari, na tayari kuna eneo kama la hekta 2632 limeshatengwa pale eneo la bandari ya Mtwara ili kuruhusu wawekezaji mbalimbali kuweza kupata yale maeneo kwa ajili ya kuchukua bidhaa maeneo mbalimbali na kuweka store zao pale kwa ajili ya kusafirisha mizigo nje ya nchi. Kwa hiyo kifupi, naweza kuwa Naipongeza sana Mamlaka ya Bandari, inatekeleza vizuri maagizo ya chama kupitia ilani yetu ya 2015 2020.
Bandari sisi tunamuita kama mdau kwenye shughuli zima la ulinzi na usalama kwenye mkoa wetu. Bandari ni lango kwanza, ni lango ambalo watu pamoja na mali vinaingia, lakini hivi vinaingia na kutoka. Lakini hivi vinavyoingia ni mali za Watanzania, lakini pia ni mali za watu wengine ambao sio Watanzania. Tuna ushirikiano mzuri, tunasaidiana kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha kwamba kinachoingia au kinachotoka kinatoka kikiwa salama, na kama kinaingia kinaingia kikiwa salama, kisichokuja kuleta madhara ya kiafya, ya kiuchumi kwenye nchi yetu, na wakati mwingine hata yale ya kiusalama. Zuri, bandarini kwenu kuna kitengo cha ulinzi ambacho kinaongozwa na security officer. Tumekuwa naye karibu sana kwa kiwango kikubwa. Sisi kama sisi wakati mwingine tunakuwa hatuna uwezo wa kufanya doria zile ambazo ni za mfululizo kwenye bahari yetu, lakini kwa kushirikiana na nyinyi bandari wamekuwa wakituwezesha kuhakikisha kwamba tunafanya doria na tuna wakati mwingine tunafanya doria zile za kushirikiana. Kwa hiyo mahusiano ni mazuri na ushiriki wa bandari kwa ujumla kwenye shughuli za kuhakikisha kwamba kinachoingia na kutoka, lakini pia hata kilichoko ndani ya Mtwara, kwa sababu kinifacilitate mafuta ili niweze kufanya doria, pia hujasaidia tu kuhakikisha kwamba kinachoingia kiko salama, lakini pia wanamtwara nao wako salama.